Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Halmashauri ya wilaya ya Kigamboni imetoa mafunzo ya usalama barabarani kwa madereva bodaboda 400, ambapo kati yao 46 wamepewa leseni zao huku 76 wakipewa cheti cha utambulisho kwa lengo la kupunguza ajali zitokanazo na uelewa mdogo wa sheria za usalama barabarani. Akizungumza mara baada ya kugawa leseni hizo, mkuu wa wilaya hiyo Hashim Mgandilwa amesema wanatambua udereva bodaboda kama eneo rasmi la ajira na kwamba wanalenga kuwaondolea usumbufu wa kukamatwa mara kwa mara kutokana na kutokidhi vigezo vya usalama barabarani.
Ilionekana askari wanawakamata ovyo. Sambamba na hilo, imeonekana kuna wakati wanakamatwa wanakalishwa muda mrefu. Nikawa nimemwagiza OCD hapa kuwa zoezi hilo la ukamataji kwenye vituo lisifanyike. Badala yake tunatakiwa tupate kila pikipiki inapaki wapi, dereva wake ni nani. Hizi dokumenti zifike kwenye ofisi zetu, ili kama kuna yoyote ambaye atapita barabarani asitii sheria, jukumu letu sisi ni kuwatafuta viongozi wa vituo hivi ambavyo wanavisimamia. Kikubwa nataka kuiona Kigamboni, hususan kwa hao waendesha bodaboda, wako salama, wanafanya shughuli zao salama.
Naye mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Kigamboni Inspector Hamad Hassan amewataka waliopewa vyeti kuhakikisha wanakamilisha taratibu za kupatiwa leseni zao ili kuondokana na usumbufu wa kukamatwa mara kwa mara.
Waasa madereva wa bodaboda ni kwamba anaposimamishwa na askari wa polisi, awe wa usalama barabarani au wa kikosi chengine cha polisi, anatakiwa kusimama kama sheria inavyotaka, kwamba anaposimamishwa asimame, afate yale maelekezo, anataka kuambiwa nini. Wakati mwingine kunakuwa na misafara, tunawataka wasimame, lakini unakuta madereva wa bodaboda wanapita. Wakati mwingine wanapita kwenye taa nyekundu kiasi ambacho kwamba ni hatari kwao pia.
Tuendelee na Kurasa. Afisa mazingira na mjumbe wa mtaa wa Farasi kata ya Mabibo wamemwomba mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo kushughulikia kero za wakazi wa kata hiyo kutokana na kutokuwepo kwa mkandarasi wa kuzoa taka na kupelekea taka kuzagaa ovyo katika mtaa wao. Wito huo umekuja mara baada ya ofisi ya afisa mtendaji wa mtaa huo kutofautiana na diwani wa kata hiyo juu ya kuondolewa kwa mkandarasi aliyekuwa akizoa taka katika mtaa huo.
Na changamoto iliyokuwepo katikati huliingia kama usiasa fulani, kukawa kuna mivutano fulani baina ya ofisi ya kata na ofisi ya mtaa, kwamba sisi tukawa tunaambiwa mtaani hatuna mamlaka ya kumuondoa mkandarasi, ila tulifanya jitihada nyingi sana kuhakikisha kwamba tunaondoa takataka katika mtaa wetu.
Sasa hiyo kwake imekuwa ngumu na ndio maana akaamua kutususia mtaa wetu. Diwani yeye wapo upande wa mkandarasi yule ambaye tumemfukuza. Hatujui wanapewa nini. Na hata sisi kashatuchukia.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Shirika la maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam DAWASCO limeanza kutengeneza bomba lililokuwa likivujisha maji na kupelekea uharibifu wa barabara eneo la Mabibo sokoni. Mhandisi wa DAWASCO Tyson Mkindi ameiambia Kurasa kuwa wanatumia siku chache kuziba sehemu ya bomba hilo ili kuondoa adha iliyodumu kwa muda mrefu.
Ni tatizo ambalo linasumbua, ni dogo, lakini ilikuwa katika ku excavate kidogo, ilichukua muda kidogo, ila ni malalamiko ambayo tuliyapata na tunafanyia kazi, na kama unavyoweza kuona kwamba ni kazi ambayo inaendelea, iko mwishoni. Kwa hiyo ni kwamba tunachofanya tunarekebisha ile bomba, ni bomba kubwa actually. Ni la concrete. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio cha kufanya tu haraka haraka mkamaliza.
Kurasa pia imeshuhudia bomba la maji taka likitiririsha maji machafu karibu na soko la mahakama ya ndizi Mabibo.
Hii chemba inatoa maji kutoka viwandani. Umeona kiwanda cha hapa juu kama kiwanda cha sabuni wenyewe cha China pale juu. Umeona, kwa hiyo hii chemba ni ya muda mrefu. Kii unavyoona ikinyesha mvua afadhali hapa inakuwaga mafuriko mpaka humu mote. Umeona, kwa hiyo tunaweza tukakanyaga maji machafu mitaani, watu wengine wanatembea peku.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Usikose kutizama Kurasa hapo kesho, lakini pia unaweza kututumia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, mimi ni Lois Joseph Obongo. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na